+255 Global Radio.
Yote ambaye leo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana baada ya wiki hii kuwa ngumu mno kwenye swala la aina moja.
Ndio.
Tumeanza Jumatatu hivyo hivyo, Jumanne likatokea kama hilo, Jumatano na Alhamisi likawa kubwa kuliko mpaka Ijumaa.
Ndio.
Zari tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na nini?
Tuna mada hapa inasema, Gabi, uikumbuki?
Aka
Wewe umeisahau.
si tunazungumza kuhusiana na ile swala la
Yeah. La wa vijana wengi, yaani vijana wengi wenye umri mdogo kujiingiza katika mahusiano na wamama watu wazima.
ya waliowazidi umri.
Ehe, wenyewe wanajivunia kuitwa MARIOO.
Mtu anakwambia kabisa MARIOO na anajiandaa na umario, anatoka asubuhi, anakwenda barabarani, yani anakwenda kama hizi weekend ndio imeanza leo Ijumaa, na yeye anakwenda kwenye mkesha wake, amejipoka poda mwenyewe, analipshani kwa mbali, lips zinang'ang'aa, anajiramba,
Ehe. Mm. Ehe.
Viwanja vya chini kwa mbali.
viwanja vya chini ya macho kwa mbali mwenyewe.
Mm.
Anakwambia mimi mzuri.
Amejikwatua.
Mm.
Hivi siku hizi wanapaka mpaka wanja?
Eh.
Wanapaka.
Siniambie.
Oh, umeshakuta?
Viwanja vya chini kwa wale Waislamu kupaka wanja suna,
Ah. Ah.
Ehe.
lakini sio tena kwa sasa hivi wamezidi.
Sasa sio kwa Uislamu watu wa kiume wamezidi, nakwambia.
Wamezidi tena na wenyewe wanaenda kudanga.
Eh.
We.
Jicho jeusi alafu nyusi
Kwa hiyo wanaume siku hizi nao wanadanga.
zamani sana.
Okay.
Hujawahi kudanga wewe Gabi, mbona unauliza
Mm.
Mtadangaje sasa?
makumi kumi?
Miaka 13 kwenye ndoa naanza kudanga wapi kwa mfano?
Zari na, wapo watu wanapenda midondoko
Namdangia nani?
Hajawahi ku nani Odo, mimi nachomsifia kakangu huyu hajawahi kuchepuka toka kaoa.
yako ya ndimu.
Ya, na sitakuja kuchepuka.
Mm. Kabisa.
Watu wanapenda midondoko ya ndimu, wafanyeje tena?
Mm.
Wanajikuta wanadanga.
Na simu anapiga video call.
Wanajieleza.
Wanajilambalamba midomo.
Mbe nilikuwepo simu wakati inapokelewa.
We.
Eh.
Sawa.
Ushamuuzi.
Noma sana.
Haya, tuko naye mgeni anaitwa Devi, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Utokako?
Kwema, buheri kabisa.
Buheri kabisa.
Yeah.
Nitaka niulize swali binafsi sana, bora limerudia njiani.
Swali personal.
Swali personal sana, nilikuwa nataka kuuliza una umri gani? Sasa kweli mambo haya yanahusu hapa.
Watu wanatamani kutambua Devi ni nani na anafanya shughuli gani.
Hilo ndo la kwanza la msingi sana.
Okay. Majina niliopewa na wazazi wangu ni David Mdula, lakini alimaarufu kama MC David. Kwa hiyo kwenye jina pia kumebeba kile ninachokifanya. Nafanya Master of Ceremony kwa maana ya MC, mshereheshaji kwa Kiswahili, lakini pia ni mtaalamu wa fedha, na mambo ya uhasibu. Kingine ninachofanya pia, Kiingereza wanatumia public speaker, sijui Kiswahili tunasema mzungumzaji mhamasishaji. Kama alivyo CEO wa kwetu hapa. Ya, kwa hiyo tunafuata nyendo zake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo nafanya mjini.
Karibu sana.
Muhamasishaji.
Yes.
Okay, karibu sana. Mada yetu kama ambavyo umekwenda kuisikia tukianza kwako. Ushawahi kukutana na hili swala la kwamba huko tuna vijana ambao pengine wako umri wako, maana na wewe tunaamini bado kijana, au wengine wako chini ya umri wako, alafu unagundua kabisa kwamba hana shughuli maalum lakini bado anapendeza, anakula vizuri, analala vizuri na sio kwa kutegemea familia.
Yeah, sure.
Na unajua kabisa kwamba anajivunia mimi niko bwana, sasa kama mimi mama hela pesa zao hazina kazi, hazina pa kwenda, mimi nifanyaje? Hili swala ushawahi kukutana nalo?
Lipo, especially kwa mji mkubwa kama huu, changamoto hiyo ipo. Lakini nikizungumzia kiupana wake, sababu kubwa tunaweza tukasema ni uvivu wa kutokufanya kazi kwa vijana. Yaani kupenda maisha marahisi. Hiyo hasa ndio inapelekea kwenye kitu kama hicho. Kwa sababu kimsingi huwezi kuingia kwenye mahusiano ambayo hayana utaratibu.
Ndio.
Unaposema hayana utaratibu kwenye mahusiano, kuna swala chochote ambacho kinaweza kikakuvutia, basi ujikute unampenda bila kuzingatia umri. Kuna wengine ni kama mama zetu. Lakini sasa kulingana na vijana wengi kutokupenda kufanya kazi, kutokuwa na uvivu wa fikra, kukosa shughuli za kufanya cha msingi, inapelekea watu wanaingia kwenye mahusiano kama hayo. Yapo mtaani.
Mama Jeje ameanza MC Devi.
Be? Mimi nataka nimuulize swali.
Naam.
Kulingana na hali hiyo, kuna haja ya kurudi jando kama zamani tulivyokuwa tunafanya? Yaani enzi na enzi vijana wa kiume walikuwa wakipelekwa jando, wanaelekezwa namna ya kufanya.
Ndio.
Tumesahau kule tulikotoka.
Hapo tumesahau kwa sababu pia ya utandawazi umekuwa mwingi sana. Utandawazi, watu kutafuta maisha. Kijana anaweza kazaliwa let's say Mtwara, si ndio? Alitakiwa apate jando kule Mtwara, lakini kutokana na kuhangaika na maisha anajikuta yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo utakuta ule mchakato unafanya nini?
Anaishia hospitali.
Unampita anaishia hospitali. Sasa ukiwa na makabila mengine yale ambao wanaamini ukienda hospitali unakuwa sio mwanaume lijali, inakuwa ni changamoto kidogo.
Lakini je, jando la porini ambalo makabila wanaendeleza, unafanya kama zamani au ndo ile tu kaenda porini kafanyiwa kile kitendo haambiwi chochote?
Sasa hivi wanafanya tu kama procedure, lakini hawaambii chochote. Na ndio maana ukiangalia kwa sasa hata serikali yenyewe inapiga marufuku hivyo vitu, kwa sababu pia vizingatii usalama, unakuta kuna kushare kwa vile vifaa, umeona. Lakini mwanzoni kama alivyosema Mama JJ, ule mchakato mzima ulikuwa unaendana na mafunzo. Vijana wanakaa chini wanafundishwa. Ilikuwa kuna makabila hata siku 30 walikuwa wanakaa. Ya, kuna makabila wanakaa siku 15. Kwa zile siku ule mchakato ni wa siku moja wa jando, lakini zile siku zote watu wanapata mafunzo. Sasa hivi tunapata mafunzo wapi? Tunapata mafunzo Facebook, tunapata mafunzo Instagram, tunapata mafunzo mtaani. Kwa vijana WhatsApp makundi, vijiweni.
Kwenye WhatsApp makundi.
Kwa hiyo utajikuta kijana anakuwa tu ili mradi anakuwa, lakini hana yale makuzi ambayo kimsingi alitakiwa yapate kama wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanayapata kwa utaratibu maalum.
MC Devi, mimi nataka kuuliza katika makuzi yako mpaka sasa hivi, una rafiki yako yoyote ambaye anajishughulisha na umario?
Naam. Kwa upande wa marafiki
Ehe. Na baada ya kujishughulisha,
Kujiingiza, maana huko wajishughulishi, anaingia.
kujiingiza kwenye umario, yani ulishakaa
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.